يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة في الله، خطبتي معكم اليوم سنتكلم عن الاستقامة الكاذبة. يقول تبارك وتعالى في محكم كتاب تنزيل: فاستقم كما أمرت. وقال أيضا: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة الذي كنتم توعدون، إلى آخر الآية. وجاء صحابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وسأله: قل لي في الإسلام قولا لا أسأل أحدا غيرك. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: قل آمنت بالله ثم استقم. ولكن خطبتي معكم اليوم ليس عن الاستقامة، ولكن عن الاستقامة الكاذبة. ونحمد الله للمطر، اللهم صيبا نافعا. إخوة في الله، tumshukuru Allahu azza wa jalla, tumtakia rahma kipenzi chake mwalimu wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata fillah, tumuomba Allahu azza wa jalla mvua ambayo kwamba inanyesha nchini na ulimwengu kote, iwe ni mvua ambayo kwamba ina baraka, si mvua ambayo kwamba ina gharka, si mvua ya kuangamiza, iwe ni mvua ambayo kwamba inaleta kheri ndani yake. Ndugu zangu, inshallah biidhnillah, khutba ya leo nitazungumzia kuhadhari Waislamu na alama za msimamo ambao kwamba ni msimamo wa uongo. Msimamo katika Uislamu, istiqama, ni miongoni mwa mambo Uislamu umesisitiza na ukang'ang'aniza. Muislamu anafaa awe na msimamo katika dini, asimame kidete katika mambo ya kheri. Lakini kuna baadhi ya alama ambazo kwamba zaonyesha Muislamu ama muumini msimamo wake ni gutu, msimamo wake ni wa urongo. Tunaenda straight to the point. Number one, kuonyesha kwamba Muislamu huu msimamo wake si msimamo wa kisawasawa, ni msimamo wa urongo. Annaumu an salati alfajr, usingizi wakati wa zama za swala ya alfajiri. Na misikiti yetu alhamdulillah, miezi ya Ramadhan huwa yafurika furi mpaka mwisho. Ukitaka kujua msikiti, ndugu zangu, misikiti mingi tuone inapanuliwa na kuextendiwa. Mimi huambia wengi tusiextend misikiti wala tupanue misikiti kwa sababu ya Ramadhani na Ijumaa. Ukitaka msikiti upanuliwe, angalia salatul fajiri ya kina nani wanaswali. Kuna baadhi sihitaji misikiti ya milioni zaidi ya 400 500, wallahi alfajiri safu nusu. Na wengi katika Waislamu wengi tuko katika haya, wachache sana na swala ambayo kwamba nzito sana kwa wanafiki ni hii swala ya alfajiri, na haswa uko Nairobi na kibaridi ambacho kwamba kinaendelea kwa muda kama huu, ndio wakati mtu anajifunika gubigubi. Kwa hivyo ndugu yangu, dada yangu, uone swala ya alfajiri ya kulemea kwa sababu ya usingizi, jua msimamo wako hauko tisti. Na wengi usingizi yatushika kwa sababu ya mambo ya kipuzi. Amekesha akiwatch movie, ameenda club, amekesha kwa gati yuko kwa miraa, amekesha akiangalia mipira, amekesha akifanya baadhi ya mambo ambayo kwamba si ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Yuko katika PlayStation, yuko katika games mpaka saa 8 za usiku. Mtu akisawasawa, Sheikh, walala saa 10 alfajiri, saa 11 nusu, utaweza kuamka kweli? Ni ngumu sana. Muislamu inakuwa baada lisha kisha swali isha, unless ni mambo ya dharura dharura. Kikubwa lala ndio upate nafasi, kama unaweza inuka qiyamu lail na uamke salatul fajr. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza. Kuna wengine wanakesha qiyamu lail usiku mzima, anakesha kimlilia Allah, kisha anarudi kupumzika, swala ya alfajiri inampita, inakuwa ni waste. Swala ya alfajiri ni wajibu, qiyamu laili ni sunna, matahajjud ni sunna.
Inakuwaje Muislamu swala alfajiri, ndugu zangu, na inafaa uswalie msikitini? Hili tuweke kichwani, kwa sababu iko miongoni mwa hii. Mwanaume afaa swalie msikitini unless kuna dharura ambazo kwamba zajulikana, dharura ya security. Mfano kama saa nyakati za mvua, kuna pengine hatari ya wanyama wale wanaishi karibu na mbuga za wanyama. Lakini wengi katika Nairobi hizi dharura sizioni. Misikiti yetu na nyumba zetu zimekaribiana. Wengi katika wanaume waswalia katika nyumba. Zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema alipokuwa akipita katika mji wa Madina, lao nyumba nyingi hizi si wanawake na watoto, ningechoma nyumba ambazo kwamba wanaume wanaswalia ndani jamaa, badala waje msikitini. Swala za sunna bora uswalie nyumbani, lakini swala ya wajibu swalia msikitini. Kwa hivyo ukiona walemeo na alfajiri kwa sababu ya usingizi, jirudi nyuma, jiangalie ndugu zangu, msimamo wako una dosari, msimamo wako hauko sawa. Na hii swala tusisahau, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ni wajibu kwa Muislamu ambao kwamba imewekewa wakati makhsus. Na wengi tunapokuwa safarini, tunapokuwa tuna miadi na wakubwa, tunapokuwa tuna miti na tumialiko kubwa kubwa, watu rauka hata saa 10 za usiku. Shtuko, huyu namuona saa 10, na safari bwana. Lakini maisha hajawahi swali alfajiri saa 11:30 kwa sababu ya safari, asiachwe na gari, asiwache na ndege, ama awachwe na train, ama kwa sababu ya meeting ya mheshimiwa. Na meeting zingine za waheshimiwa watu rauka saa 10, Sheikh, mheshimiwa aje saa 4 mchana. Na wengi hata alfajiri hawajaswali. Ni jambo la aibu ya akhi, ni jambo la aibu ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ukiona swala ya alfajiri ya kulemea, jirudi nyuma, ziangalie. Point number 2, naenda haraka haraka tupate hata kama ni point 5, ziko point 22, and at least tupate 5. Point number 2, adamul khushu' ani sala ama fi sala, kukosa khushu' katika swala. Allah azza wa jalla anatuambia katika Qur'an, miongoni mwa waumini waliofaulu, walladhina hum lisalatihim khashi'un, ni wale ambao katika swala zao wana khushu', wana unyenyekevu, they focus. Wengi swala zetu sisi Allah azza wa jalla ndio wajua. Kuna wengine katika swala wanajenga, wengine wanavunja mijengo, wengine wanatongozana kwa swala, wengine wanatalikiana ndani ya swala, Sheikh, na mambo ya ulimwengu katika swala. Na uchunguze chunguze vizuri unapofunga swala, hata kama ulisahau pesa chini ya kitanda ndio wakumbuka, jiulize kwa nini wakati wote hasivyo. Kuna kijishaitani fulani chaitwa kijihansab. Hichi kijishaitani huacha time mja anaposwali, ukifunga swala tu ndio anakuja na tashwishi, anafikiria, anakuleta mambo ambayo kwamba ulikuwa umesahau, na pengine kuna mambo mengine ya kheri wayakumbuka, but wrong time. Na exam kesho bwana, sijihifadhi juzuu. Wewe waswali kisha unahifadhi juzuu kwa swala na unaswali cha kuletea mambo ya kheri, pengine ukikumbuka mambo ya mziki ni mambo ya dhiki. Na ndugu zangu Waislamu, katika khushu' hili nimezungumza katika misikiti kadhaa, ni kutahadharisha Waislamu masala ya simu zetu. Ndugu zangu, yale kila mmoja wetu wako nayo ni mengi. Kuna baadhi ya misikiti khushu' zaisha kwa sababu ya simu. Swala ikifungwa tu, ringtone huko, kadunda huko, wengine hata ringtone zao zingine shekhe ni ndombolo ndani ya misikiti shekhe. Mtu yoswali wasikia Koffi Olomide ndio anaanza kukupigia kando yako shekhe. Na wengine ni jeuri, hazimi kabisa, inalia mwanzo wa swala, inakatika na inapigwa. Ndugu zangu, wallahi tujihadhari ndugu zangu. Wewe weza kuwa umekosa swala yako, wakosesha Waislamu wangapi? Kuna baadhi ya watu hawapendi tashwishi. Kuna baadhi ya watu wanaona afadhali tuswalie majumbani mwetu kwa sababu misikiti ni fitna zaidi. Kuna baadhi ya misikiti watoto hawakontroliwi, simu haziko controlled. Tusikia simu inalia, sijui ni ya nani, lakini haifai ndugu zangu Waislamu. Unapoingia msikitini, jaribu kujizuia kwa dakika kadhaa. Options tatu: eka silent, eka flight mode, ama eka vibration ya chini, ama zima kabisa.
Isha happen jamii ya msikitini, mtu ampigiwa simu katika rukuu, iwashika simu, "I'm praying, I will call you," na anaendelea kuswali. Khushu gani, Sheikh? Tuenjoyana ya akhi, tuangalieni swala zetu na simu. Ndugu zangu, simu kuizima dakika 20 itakupunguzia nani? Ni mheshimiwa gani? Ni bosi gani bora zaidi ya Allahu azza wa jalla? Mwingine swala msikitini kwetu, swala imelia mwanzo mpaka mwisho na salamu imepigwa na ya pili yapigwa, kuangalia sijui ni bosi sijui ni nani, aligeuka na watu wanaswali, akaenda watu wamwekea mkono, alienda amevuruga watu wote na akatoka kushika simu. Kuna baadhi ya mambo ni fedheha, ndugu zangu Waislamu. Swala bila khushu ni wastage of time. Wengi katika sisi swala zetu huwa ni kama tizi tunafanya, watu wanaenda tuenda, hatuna khushu. Na swala inapokosa khushu haina impact maishani, haina natija, kwa sababu lengo likuu la swala nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ya mzuia mja na mabovu, mambo maovu, madhambi na machafu. Sisi twaswali twaenda twazini, wengi misikitini twaswali. Una hawara umeweka kwa nyumba, wewe waswali ni jambazi, waenda kuiba nje. Wewe umeswali kisha waenda wafanya dhulma. Bimaana swala haina shida, wewe kaifia ya swala yako ina dosari. You didn't pray the right way, hauna khushu. Swala uswali kisawasawa kama zama za ashab na matabi tabi'in walikuwa wakiswali wafikiri ni kigogo kimesimama msikitini. Shekh, kuna kisa kilitokea hapa msikitini hapa hapa Nairobi, miongoni mwa msikiti, na mi kisa ukitoa mara nyingi kuonyesha kwamba sisi Waislamu si ati mimi ni mzuri zaidi, swala zetu nafikiri 90% ni hizi. Jamaa wameswali salatu lisha. Baada ya kuswali salatu lisha katika msikiti kukawa kuna vurugu. Ah, bwana imamu tuswalisha raka chache, tuswalishe tatu. Ah, wengine wanasema swalisha vizuri ni nne. La kusikitisha, imamu mwenyewe pia juu ameswalisha ngapi kabisa. Angalia khushu ngoza mpaka huku, umma ungoza na imamu mwenyewe ana khushu pia kabisa. Ikawa msikiti kuna mtafaruk, wengine wanasema tatu, wengine nne, watatu hawana uhakika, wanne hawana uhakika, ni kubahatisha. Imamu pia mwenyewe akabaki amechanganyikiwa. Ndio kukatokea mtu mmoja kule kando akasema, bwana jamani, mimi nina uhakika tumeswali tatu, niko sure 100% sure tatu. Kwa nini Sheikh? Kwa sababu kuna ugomvi, tuambie uhakika wako unatokea wapi? Akasema, shekhe, niwaambie ukweli tu na ni jambo langu la kawaida. Mimi ninapokuwa na swali haswa swala ya Isha, mimi nina maduka yangu manne, na kwa kila rakaa huwa ndio nafanya hesabu ya duka zangu. Sasa leo nimefanya hesabu ya duka tatu, ya nne sikuifanya. Kwa hivyo nina uhakika hii ya nne, turudini tuendelee. This is the state of umma, ndugu zangu Waislamu. Swala tunaona hazina natija, hazina lolote. Haiwezekani Muislamu yuwaswali auwe, Muislamu yuwaswali anatapeli, Muislamu yuwaswali anadhulumu, Muislamu yuwaswali wadhulumu mke wake na watoto wawachapa. Haiwezekani kabisa. Kuna dosari na swala, na wengi swala zetu ni ziko tu ewallah, kwa sababu ya umma twende, maadamu watu waswali tuswali. Shekhe, swala lazima iwe na khushu', swala iwe na unyenyekevu. Wajua hii inaingia ni communication, haya ni mazungumzo baina yangu na Mwenyezi Mungu. Naanza na takbiri namalizia na salamu. Unapoingia kwa swala, shekhe, wacha kukumbuka biashara zako. Wengine kwa swala, shekhe akifunga swali wakumbuka mke wake kabisa, wamuona akicheka wafikiri ni khushu, ah, ni wife. Kwa swala ndio wamkumbuka wife, shekhe. Ni mambo ya fedheha na aibu ya akhi, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ukiona swala yako haina khushu, jirudi nyuma na ujiangalie, ndugu zangu Waislamu. Point number 3. Hizi pointi tatu zote, pointi nne ni masala ya swala, kuonyesha msimamo wa mja. Point number 3, ataakhuru ani salati almaktuba, Kuchelewesha ama kujichelewesha swala ambazo kwamba ni wajibu, fajir, dhuhur, asr, maghrib, isha. Swala imewekewa wakati makhsus. Mfano sisi hapa katika mtaa wetu wa Majengo kuna ule wakati ambao kwamba umewekewa swala, pengine dhuhuri yaweza kuwa saa 7:15, alfajiri saa 11 na dakika 25 ama na nusu, alasiri saa 10, saa 10:15. Kuna time makhsus. Kwa hivyo Muislamu katika programu zake lazima ujipange, ile time ya swala ipo, hata kama ni kazi. Inapoingia pengine una kazi inagongana na nyakati zako za swala, jirudi, jiangalie, kazi na swala ni nini bora? Ndugu zangu, wengi swala zetu hatuswali kwa wakati. Pale kwetu Park Road, wengine huja na swali hata nje ya wakati. Jamaa anakuja alasiri saa 9:30. Kuna wakati alasiri ijaingia, ilikuwa ikiingia saa 10 na dakika kama 5, na ukimwambia hasikii, waswali nje ya wakati, aidha atangulize ama ajicheleweshe. Kuna baadhi ya misikiti ya alfajiri katika maeneo ya kwetu hapa hivi, adhani alfajiri adhinio 5:20, 5:25. Sheikh, wakati ulipita kitambo alfajiri, watu ndio wanaswali, wakati wa adhani umepita. Kujichelewesha shekhe, pengine tuna meeting zetu, tuna program, kuna ile dharura ambazo kwamba tunakuaga nazo mara moja, na dharura zenyewe za kisheria. Pengine tuna muhadhi, tumealika shekhe hapa hivi darsa, pengine ile darsa imekuwa na maswali mengi baina ya magharibi na isha. Tuamue isha leo tuswali saa 2:15, lakini kwa leo kuna maswali mengi jameni, tuamua tuongeze dakika 15, tutaswali saa 2:30. Kama ile haina shida ile, lakini tuachelewesha swala kwa sababu kuna game inaendelea, na hizi game nyingi, angalia wale kick off, wale wanafuatilia Premier League, ali kick off huanza saa 9:30 Sheikh. Kwa hivyo ikianza saa 9:30, first half itaisha karibu saa 10:30, na lazima usubiri ile analysis zile ambazo kwamba zazungumzwa tena. Tuingie, mtu anakuja kuswali swala ya alasiri saa 12, wamuuliza Sheikh, ulikuwa wapi bwana? Aboli. Na ukijidanganya kuswali half time, hamna swala utaswali Sheikh. Sisi tujua watu wanapenda mipira, ati ni wakati wa swala, wacha boli inaendelea. Mwingine anafunga swala akisikia gola amevunja pia washerekea Sheikh. Khatir Sheikh, kuna baadhi ya vitu waliona kutoa watu nje ya Uislamu ni ngumu, watu hawawezi ritadi, wamejaribu njia zote kutubadilisha ni ngumu. Sasa wameona kutu brainwash mipira, movies, kuna TikTok, ibilisi mkubwa anaitwa TikTok, simu, mtu yakaa kwa simu masaa kadhaa. Hizi ndio ambazo kwamba mbaya, afadhali yule ambaye kwamba unajua physically, hizi za kumaliza ukiwa haujijui Sheikh. Na hii mipira imefuatana, huu mzuri wa ali kick off ukisha next ndio mzuri kuliko wa mwanzo. Muislamu atakaa 3-4 hours, lakini siku moja imamu wetu avute swala avukishe dakika 20, sikia complain kwa umma nyuma, imamu yavuta bwana Sheikh. Same person amekaa masaa matatu angalia mpira na ikhlas, hata kichwa kizungukagi Sheikh, hata umbu mgusi atetemeki kabisa, Iyotetemeka iko hivi kabisa. Ndugu zangu Islam, this is the state of umma, ni mambo ya kusikitisha. Kwa hivyo ndugu zangu, swala haicheleweshwi. Wachelewesha swala kwa nini? What is the main reason unachelewesha swala? Na pale popote ambapo kwamba upo katika hustle, katika shughuli zako, msikiti upo karibu, swalia. Uko katika mahali hakuna msikiti, inna ardha Allahi, ardhi ya Allah azza wa jalla ni tahur, pale pale ulipo swali, lakini usivute. Mtu wa swali alasiri saa 12, dhuhur amelala mpaka saa 9 ndio yuamka, ndio aenda kuswali dhuhur. Kuna wengine uswali alfajiri Sheikh, saa 2:30 ndio mtu aje kuswali. Aulize Sheikh, waswali dhuha ama nini Sheikh? Ah bwana, alfajiri ndio nimeamka bwana. Na kuna baadhi ya umma ni kawaida kabisa. Na sasa kuna wale wa maajabu, mchana mzima haswali kabisa, yuko busy za hustle.
Anakuja baada ya magharib na isha ndio anakuja kuzilipa kadhaa zingine zote. Utafikiri waswali tarawih ama qiyamul layl, kumbe walipa alfajiri, dhuhur, asir, iwaja kuzichapa kwa wakati mmoja. Kuna baadhi ya vitu twamfanyia Allah istihzaa, ikhwata fillah. Wallahi ndio tufaulu maishani. Bila swala we can't be successful. Tupande tushuke, tufanye mambo yetu yote, swala ndio first. Tutakapofeli kwa swala, kila kitu chetu kitakuwa kimeporomoka. Wadalili ala dhalik, ya kwanza amali ambao kwamba Allahu azza wa jalla atamuhisabia mja yaumul qiyama ni swala. Na swala ikifaulu, swala yako ikipita katika mizani, automatically ibada zingine zimepita. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyama as-sala. Amali ya kwanza Allah ataangalia kwa mja siku ya kiyama ni swala. Kwa hivyo ndugu zangu, tuyafanye yale tuyafanya yote, lakini swala ndiyo the main. Ndio unaona baada ya shahadatain cha kwanza ni swala, mja iwafaa jifundishe. Na Mtume kuonyesha uzito wa swala akatuambia al-ahdu alladhi bainana wa bainahum as-sala, tofauti baina yetu na wasokuwa Waislamu ni swala, si zaka, si saum, ni swala. Faman tarakaha faqad kafara, mwenye kuiacha swala amekufuru. Hii kuna khilafu ya ulama, na mara nyingi mimi hujaribu kusema haswa ninapoenda maeneo ya kule kwetu vijijini, kule watu wanajuana, ni Waislamu wachache. Kuna baadhi ya Waislamu toka zaliwa haujai muona msikitini hata siku moja, haswali, ni tariku swala kabisa, na watu wamempena swaha, watu wamemzungumzisha, lakini kwa kejeli na kibri, siendi, mtanifanya nini? Na ni ukweli, leo hii mtu akatae kuswali utamfanya nini? Mimi husema watu kama hawa solution ni chache, Sheikh. Mimi Ramadhan nilipokuwa hai siswali katika msikiti wetu huu mtukufu. Nikifa, kwa nini mlete mwili wangu kuniswalia msikitini, Sheikh? Acheni mtu family wende wa mzabe huko huko Karioko direct, Sheikh. Tarku swala, haswali, mwamswalie ya nini? Kuna baadhi ya vitu tufanyaga unafiki ya akhi. Mwamjua huyu ni tariku swala, na kuna wengine ni kama half caste, ni murtad nusu, hajaionekana akisujudia Allah maisha yake, hajulikani ni Muislamu si Muislamu. Anapokufa sisi ndio wa kwanza, wapi sanda bwana Shekhe, tafuta watu wa kumuosha. Hajawahi swali hata siku moja, tumlete msikitini tumswalie. Why we do that? Tumjua mtu sampuli hii hafai iwe lesson kwa wengine Sheikh, maadamu hakuswali akiwa hai huyu. Haya, mpelekeni huko. Kumzika tutamzika kwa sababu ni jukumu letu, tukiacha ni uvundo ulimwenguni, tutaenda tumzike. Lakini kama hakuswali alipokuwa hai, kwa nini tumswalia? Tukipatia families kadhaa lessons kama hii, watu watakuwa na adabu Sheikh. Mtu atakuja msikitini aswali, na hauswali kwa sababu ya watu, for the sake of Allah azza wa jalla. Kwa hivyo tofauti baina yetu na wasokuwa Waislamu ni swala. Kwa hivyo hii swala ndio imejengea kila kitu, kila kitu kimejengewa katika hii swala. Kwa hivyo hii swala utakapofeli nayo, umefeli fi dunia wal akhirah. Swala yako ikipita, alhamdulillah, ndio Allahu azza wa jalla siku ya kiyama swala ya mja itaangaliwa. Pengine swala ya mja itakuwa ina dosari, ina mapengo mapengo, swala haijatimia. Allahu azza wa jalla atawaambia malaika, undhuru hal li abdi min tatawwu, hebu angalieni huyu mja alikuwa na swala za sunna, fayukammalu minha. Na pointi yetu hapa namba 4 ni tarku sunan wa nawafil, ni kuacha swala za sunna. Kuna zile sunna ambazo kwamba zimetiliwa mkazo, kuna sunna za kawaida.
Kuna zile zina uzito kama salatul witri, kuna kina salatu dhuha, kuna kablia baadia, zipo zile sunna. Muislamu ni nzuri kuswali, kwa sababu kwa hii hadithi tumeizungumza, siku ya Kiyama swala zako za wajibu zitakapokuwa na mapengo, swala za sunna zitachukuliwa, zitajaza yale mapengo. Hebu niambie ndugu zangu, hatuna swala za sunna? Na wengi hatuswali, wengi katika sisi Waislamu baada ya salamu Sheikh, hata kuna zile dhikri za kutulia dakika 5 kidogo, hakuna sunna, ni mbio kuhangaika na ulimwengu. Huu ulimwengu tumehangaika nao, maisha na mambo ni yale yale. Toka tuanze kuhangaika, economy iko vizuri Sheikh, ama ndio inazidi kuwa mbovu? Mambo ndio yanazidi kuwa worst. Bimaana akhira yetu tumeivunja, na huu ulimwengu tuwaikimbilie pia una dosari, haupo. Mambo yako shida Sheikh. Things are not good. Na haya mambo ambayo kwamba yanaenda dosari, ikhwata fillah, wallahi current ile situation tuko ndani yake, tusijidanganye ati sijui tutalilia rais, tutalilia wanasiasa fulani, tutalilia mabonyenye fulani. Wallahi sulhu kubwa ni kumrudia Allahu azza wa jalla. Innahu kana ghaffara, Allah azza wa jalla anasamea istighfar. Yursil samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banin, Allah kuwapatia mali na watoto nyinyi, mumrudie kwa istighfar, mrudieni Allah taqwa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Sasa wakati wa kulilia sijui nani tusaidie bwana, serikali imetugonga. La, serikali itanyanyasa na wale wanafaidika ni mabonyenye, na wale tuwalilia wenyewe wanalilia serikali pia. Lakini muumini shekhe anamtawakala ala Allah. Allah ndio Razak shekhe, Allah ndio anatoa riziki. Hii serikali ni sababu tu. Serikali hamna chochote ambacho kwamba inafanya. Wengi amekelea mkono serikali ni kama Mwenyezi Mungu shekhe. Serikali haina lolote, ni kukomoa wewe na ushuru ndio iweze kujijenga. Wewe jikomoe kwa istighfari na takwa, mrudie Allahu azza wa jalla. Allah ni Razak shekhe. Nchi imebaki kiangazi muda mrefu, mvua imekuja. Hebu tujiulize kwa nini mvua yenyewe imekuwa ni gharka sasa. Barabara zimefungwa, watu wanakufa, watu wamebebwa. Hata ukipiga hesabu ilikuwa ni mvua ya wanyama, si yetu Sheikh, kwa sababu ufisadi umejaa ulimwenguni. Na haya ndiyo yale tunaona masala LGBTQ, mambo ya ushoga na usagaji. Tuna expect ulimwengu uwe mzuri ikiwa haya ndiyo mambo inasapotiwa. Mambo yanapoendelea kadhia tu Filistini, ndugu zetu vile wananyanyaswa, wanadhulumiwa, tuna expect ulimwengu uwe salama? Haiwezi Sheikh. Mvua ikija ni kibunga, inafagia kila kitu. Kiangazi ikija pia inafagia kila kitu Sheikh. Sofa alaina birrujuu, solution ni tumrudie Allahu azza wa jalla, no one else Sheikh. Hakuna makimbizi kwa mtu yoyote, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Na baadhi ya Waislamu wengi wanakufuru Sheikh, serikali bwana, serikali sio razak Sheikh, Allah ndio anatoa riziki ya matajiri pia wanatoa, hawafikishi ile wanatoa Sheikh. Mtu aje kupatie unga kilo moja mbili na kusaidia siku ngapi wewe na familia yako Sheikh? Solution kubwa ni umlilie Allah. Allah ndio anapatiana riziki ambayo kwamba inatosha. Mvua inaponyesha kama hii, tumuombe Allah iwe ni mvua ya baraka, mvua ambayo kwamba italeta mavuno mazuri, si mvua ambayo kwamba imevunja barabara, imeleta gharka ya hali ya juu. Na maajabu si hapa peke yake Sheikh, ni karibu East Africa na ulimwengu mwingi. Leo wale wako Mombasa kuanzia asubuhi mvua haijasimama kabisa, yaendelea iendelea kabisa. Alhamdulillah, ni neema kwa sababu ilikuwa hali mbaya. Tuziweke hali nzuri na tuzidishe na swala za sunna, tuzidishe swala za sunna. Ndugu zangu Waislamu, tusidharau sunna. Wengi katika sisi tunakejeli, hiyo ni sunna tu bwana, ni sunna, si lazima. Shekhe, sunna ina uzito. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana.
Kiigizo chetu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wake na sunna. Fa alaikum bisunnati, for you to be successful in this world, shikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hauwezi jigambo wampenda Mtume na unaenda kinyume na sunna zake. Na hii ndio unakuta baadhi ya mirengo mingine katika Uislamu wajifanya wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam zaidi, lakini ukimwangalia anampenda Mtume amekuangura ndevu zote, musbil, suruali anayekivuruta chini, tayari umekanyaga sunna za Mtume kadhaa. Na mwingine waone wajigambo wampenda Mtume na watumia mkono wa kushoto kunywa maji na chakula kula. Solution ni kushikamana na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikhwata fillah, pointi ya mwisho namalizia nayo, hijratu tilawatul Quran, kuigura Quran. Wengi Qurani twaisoma Ramadhani mpaka Ramadhani, wengine wanaongojaga Qurani inasomwa mpaka kutakapokufa mtu. Kuna kisa ambacho kwamba kilitokea siku moja, jamaa amealikwa mahali mwezi wa Ramadhani, iftari ile akachapa iftari nini, jamaa alikuwa akitaka kumpatia yule mtu kama zawadi, akachukua kama 3,000 5,000 hivi akamwekea katikati ya Qur'an, kwa sababu yajua huyu ni jamaa wa kusoma huyu, at least akija afungue atapata hii ni zawadi yake hapa hivi. Nakwambia shekhe, mwaka ujao alikuja amealikwa tena, ndio hiyo Qur'an ilikuwa ikishukishwa zikapatikana ziko vile vile. Kwambia nilikuwekea zawadi bwana hapo, hujafungua kuiona. Hao ndio mambo shekhe, hatusomi Qur'an. Muislamu kwa siku angalao uko busy sana, anta mashghul, hata kama ni juzu robo ama juzu nusu ya Qur'an. Hii ni kwa mtu ambaye kwamba yuko busy sana, kwa sababu kweli watu wako busy asubuhi, wamehangaika nini kila kitu. You have to get time for Quran, Sheikh. Sisi tumeiacha Quran. Siku ile unaona Quran watu wanang'ang'ana kuisoma, kuna ka occasion fulani hapo, pengine Ramadhan, kuna khitma fulani amekufa, ndio Quran. Ziwapi Quran zilete? Lakini mtu kujichukulia kujisomea kawaida ada, uje msikitini kabla ufande swala zako za sunna usome Quran. Wengi hatuisomi Quran, Sheikh. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fih, hichi ni kitabu kisicho na dosari ndani yake. Na Quran ni mambo ambayo kwamba tushaelezwa. Alhamdulillah, hapa kwetu tuna tahfidh, watoto wetu wanasoma, we know the value of Quran. Na hii mara nyingi tahafidhi na kusoma Quran, tusiwe na itikadi ni ya watoto wadogo. Kuna baadhi ya watu wazima hajui kusoma Quran. Wallahi mimi najua kwangu msikitini, ukimuona jamaa afikiri ni swahaba mijidevu, mashallah kila kitu, enda mfungulie la mnashira, wallahi hawezi soma kabisa. Wengi hatujui kusoma Sheikh, na tuona haya nitasemekana sijui. It's for your own. Na wallahi na hapa jina ya Allah, mashekhe wetu ambao kwamba tuko nao, utake kusoma Quran, nafikiri ni wakati wako hezi kukuchaji hata ndururu. Kwetu msikitini kuna mashekhe wamejitolea kabisa, Alhamis baada alfajir na Jumamosi, mtu yoyote anataka kuanza Quran, anataka kuendelea na Quran, wako free, wanamsikiza shekhe. Mashekhe wanakaaga peke yao, hakuna watu. Hatutaki kuisoma, na ni jambo la fedheha Muislamu hajui kusoma Quran na hajibidishi. Shekhe, haiwezekani miujiza, wewe si mtume, haujui Quran, Jibril atashuka kuwekea kwa ubongo, utakufa ukiwa jahil. You have to struggle, Sheikh. Quran lazima ujibidishe. Anza taka kile kitabu cha Yasarna Alif Ba Ta. Lakini Muislamu lazima awe na portion ya Quran. Si lazima sote tuwe mahufadhi, lakini lazima uwe na ile portion ya dharura, unaswali, kusoma Quran we mwenyewe binafsi. Ni mambo ambayo kwamba inafaa tuwe nayo, na tusiwe tuwekaga Quran mpaka nyakati mahsus, iwe ni ada ya Muislamu wakati wowote, kila siku anapopata free time anaisoma Quran. Na wale ambao kwamba wanajua Quran Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Baada ya kujifundisha Qur'an umeijua wewe, nawe ifundishe. Tusitumie Qur'an vibaya. Kuna baadhi ya watu baada ya kujua Qur'an wanaitumia hali mbaya, Sheikh. Tumpata visa vya maajabu maajabu. Ukitaka Yasin moja 1000, Ayatul Kursi 1000. Wewe wauza Qur'an bwana? Wachaji Qur'an kusomea watu. Na Qur'an si lazima uite watu wakusomea kwa nyumba, soma na family yako. Kuna baadhi ya vitu pia sisi tuwashibishaga tu maustadh, vitu za bure Sheikh. Dua waweza jiombea, Qur'an waweza jiombea Sheikh, waweza jisomea Qur'an. Hizi vitu ni kushibisha shibisha tu maustadh kwa nyumba ya. Na ustadh mwenyewe waja hata fea hana, si yeye asome ajitafutie fea, amuombe Allah apate fea. There are certain things umma lazima tufunguane na tuwekane ukweli. We haujui Qur'an usione haya. Haya ni yule ambaye kwamba hajui na hajui kama hajui na hataki kujua. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule ambaye kwamba anajifundisha Qur'an, ana ulimi mzito, maneno inatoka na dhiki, lakini anajing'ang'aniza, anapata ajira mara mbili. Kuna wengine kwetu maskini mambo ya R, L, Sin, Shin haiwezi, ulimi mzito kabisa, but you struggle, wajaribu. Wewe ambaye kwamba unang'ang'ana unapata ajira mbili, lakini si kukaa tu ndee ije. Lazima ujing'ang'anize, ujifundishe, shika mashaikh, ziko online classes, ziko classes kila mahali ndugu zangu. Mja lazima awe ajibidishe kusoma Qur'an. Ikhwata fillah, Qur'an swala ambazo kwamba tumeswali sisi ndio Allahu azza wa jalla atufungulie hapa ulimwenguni na kesho akhera yale makubwa tuje kuyapata. Lazima tufungamanishwe na hizi viwili, lazima tuwe connected with Quran and Salah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, fattaqullaha ibadallah, fa fi taqwa salahu dunya wal akhirah, wa tazawwadu liyawm al mi'ad yawma la yanfa'u mal wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Qala ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma ani sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam minhum Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali radiyallahu anhum ajma'in. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a ad-din. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma ij'alna min ahli al-Qur'an. Allahumma arhamna bil Qur'an. Allahumma arhamna bil Qur'an. Allahumma ansur al-muslimina fi kulli makan. Allahumma ansur al-muslimina fi Filistin. Allahumma ansur al-muslimina fi Filistin. Allahumma ansur al-muslimina mustad'ifina fi Filistin. Allahumma ansurhum nasran mu'azzara mubina. Allahumma dammir al-yahud wan-nasara wa awanahum. Allahumma dammirhum kama dammarta 'ada wa thamud birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.